Ukweli unajidhihirisha na uko wazi sasa hivi, inaonekana Zuchu ni kwa kiasi gani anaipenda familia ya Diamond Platnumz, na inaonekana kabisa kwamba amedhamiria kwamba yeye kuishi na Diamond kwake ni jambo fulani ambalo ni easy, na sio tu kuishi na Diamond bali anaishi pia mpaka na familia yake, ama kwake pia haiwezi kuwa nzito kiasi hicho na haiwezi kuwa ngumu kiasi hicho. Sema ni vile tu ambavyo yeye Zuchu anakuja kuileta maana halisi ama anakuja kumaanisha maana halisi ya ile kauli inayosema kwamba ukipenda boga unapenda na ua lake. Anaizimikia sana familia ya Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz, kwa sababu ya kile ambacho pia kinaonekana hapa ambacho pia Zuchu anakifanya kwenye hii video clip ambayo imepostiwa. Inaonekana kabisa kwamba yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz na amevaa pia kimazingira ya kinyumbani nyumbani kabisa, yupo anacheza pia na watoto, wanazungumza na watoto wa Diamond wote wapo wote, yani inamaanisha Tiffah, Nillan pamoja na Nasib Junior wote pia wapo hapo, ambapo Zuchu na yeye anaonekana kwamba ana upendo mkubwa kabisa na familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana ameonekana pia bado wanaishi wote kwa pamoja, kwa sababu kwa muonekano wake ameonekana pia akiwa ni kinyumbani nyumbani, akiwa yupo pia kihome home zaidi, na hapo ndipo ambapo pia ametoa mabegi yake na kila kitu chake. So hii imekuwa ni moja kati ya point ambayo watu wengi sana wanamsifia Zuchu juu ya upendo ambao anaonyesha kwa familia ya Diamond Platnumz, hususan pia kwa watoto wa Diamond. Na kwa maana nyepesi ni kwamba anawalea watoto wa Diamond Platnumz na anawapa malezi kama ambavyo pia inatakiwa kuweza kupata malezi. So hii inadhihirisha wazi pia inadhihirisha wazi kwamba pia Zuchu ni vile ambavyo pia yuko na upendo wa dhati pia kwa Diamond Platnumz, na inadhihirisha wazi kwamba Zuchu hawezi kumwacha Diamond peke yake, bali pia anaambatana mpaka na watoto wake, licha ya kwamba pia kuna wengine ambao pia sasa hivi wanazungumzia kwamba Zuchu wamebadilika kutokana pia na muonekano wake jinsi ambavyo upo. Unajua, kupitia hii clip wengine pia wanamsifia muonekano wake kwa sasa hivi jinsi ambavyo pia anaonekana kwamba Zuchu bana amenenepa, amekuwa na shepu, shepu imejitengeneza na shepu imekuja vizuri kabisa. And of course pia moja kati ya kitu ambacho kinaonekana wazi ni vile pia Zuchu ameridhika sasa hivi na maisha ambayo anaishi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kama nilivyokuambieni pia anaonekana akiwa katika mapigo ya kawaida kabisa, mapigo ya kinyumbani nyumbani. And of course pia Mince anashiriki sana katika pia swala zima la kuwalea hawa watoto, kwa sababu watoto wake wote wapo, watoto wa Diamond wapo, anashiriki katika kuwahudumia na kuwapikia kwa ujumla, yani kila kitu ama kila huduma ambayo watoto wanatakiwa kuipata, basi Zuchu yeye pia anawafanyia hawa hapa watoto ambao pia wanaonekana hapa, watoto wote wa mtu mzima Diamond Platnumz. So imekuwa ni hata baadhi ya watu pia wanavyokiongea, watu wengine pia wanaongelea vile ambavyo pia Zuchu anaonekana pia wazi anavyo pia furahia maisha ya pale. Lakini pia nimeona kuna mwingine anaitwa Faith ameandika kwamba toka Chimama awe karibu na Lola. Naona pia mama wa kambo wamecharuka sana sasa hivi, yani kwamba nao wamekuwa na upendo. Lakini pia nimeona kuna huyu mwingine anasema Zuchu ni mzuri nyie sana acheni. Umeona lakini pia kuna huyu mwingine amesema kamwili ka Zuchu na kapenda wao, jinsi ambavyo pia watu wanasifia mwili wake. Kuna huyu mwingine anasema mwili wake ni OG, hajaweka plastiki, anafurahi. Umeona Afu pia nimeona Salfat anasema Zuchu karembo kashepu kale, kako ka saizi yake. Umeona Lakini pia nimeona pia kuna huyu mwingine anaitwa Smash ameandika Zuchu ana shape tena OG kama zile picha zake za kitambo akianza kudenepa. Umeona Hivyo ndivyo pia ameandika. Lakini kuna mwingine amesema anaitwa Official Joylo anasema anajikubali jinsi Mungu alivyomuumba. Walimwengu semeni mtachoka, mwenzenu ameshajikubali na ni uumbaji wa Mungu, wache wanaoendelea pia kutaaruki. Lakini pia ukiona hapa watu wengi jinsi ambavyo pia wanaongelea muonekano wa Zuchu, jinsi ambavyo pia Zuchu ana happen kwamba kishepu kimeanza kujitengeneza, ni kwamba ameridhika na maisha jinsi ambavyo pia yanaonekana na maisha jinsi ambavyo yanaendelea. Lakini katika swala zima pia la familia nzima, watoto wote wanaonekana pia wanampenda. Nimeona mtoto wa Queen Darleen hapo.
na yeye anaendelea kukua. Nimeona pia Tiffah amesimama pembeni, Nillan Naseeb Junior pia nimemuona hapo. So inaonekana wazi pia ni vile ambavyo watoto kwanza wameshamzoea mama yao mdogo, na Zuchu pia anashiriki katika malezi ya watoto hao, kwa sababu akiwa nyumbani yeye ndiye anasimama kama mama, kwa sababu si unajua anaishi na baba yao, kwa anasimama yeye kama mama. And of course pia Zuchu anaposimama yeye kama mama ni kwamba anashiriki katika kila kitu, ikiwemo pia suala zima la kuwapikia chakula, kuandaa labda mavazi, kuwavalisha na vitu vingine kama hivyo hapo. So imeonekana ni kwamba bado upendo umeendelea kuwepo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, na Zuchu pia imeonyesha wazi anaendelea kumwelewa sana Simba la Masimba, ambapo hii ni moja kati ya kitu ambacho pia kinafungua watu kuweza kuzungumza na kinawafungua watu kuona kwamba Simba ameamua sasa kutulizana baada ya Zuchu pia kuonesha nia ya dhati kabisa kwamba anaipenda familia ya Diamond Platnumz. Na ukiangalia hata baadhi ya watu jinsi ambavyo pia wamekuwa wakizungumza kuhusiana pia na upendo wa Zuchu kwa watoto wa Diamond, haujaanza hapa tu kwenye hii hapa video clip ambayo imeonekana. Ilianza tangu kipindi cha nyuma, kipindi ambacho pia wanaongozana Tiffah, Zuchu na Nillan. Zuchu alikuwa anawajali sana, akiwa anamjali sana Tiffah, anamjali sana Nillan, lakini pia Naseeb Junior na yeye tayari amekwisha kumzoea. So wengi wanasema kwamba isingekuwa ni upendo walionao Zuchu, sidhani kama pia watoto wangeweza kumzoea kiasi hiki, na ndio maana watoto imekuwa ni rahisi wao kuweza kumzoea kutokana tu na kile ambacho ye mwenyewe pia jinsi ambavyo amejiweka. Ni yeye amejiweka ili watoto waweze kumzoea, na amejiweka vile watoto pia waweze kumfurahia. So imekuwa ni moja kati ya issue pia ambayo inawafanya watu waendelee kumsifia Zuchu. Utakumbuka kipindi cha nyuma Zuchu pia amewahi kuzungumzia swala zima la yeye kupata mtoto na kumzalia mtu mzima Diamond. Anasema anatamani kweli kupata mtoto, lakini atapata mtoto tu endapo ikitokea Diamond amemuoa rasmi kabisa, na ndipo ambapo pia ataamua na yeye kuweza kupata mtoto. Lakini utakumbuka vitu ambavyo pia vinaendelea kuhappen kwenye maisha ya watu ni vile ambavyo pia vimeendelea kutokea, na ni vitu ambavyo kimsingi lazima pia mtu ujiulize kwamba Zuchu anavyoishi hivi, je, atamani kuwa na mtoto? Ameridhika yeye kuishi na watoto wa wengine ambao pia ni watoto wa mpenzi wake, ama pia kuna namna fulani yeye mwenyewe anajiandaa, ni kama vile pia msimamo wake ambao alishaiweka kwamba atakuja kupata mtoto endapo tu ikitokea Diamond Platnumz amemuoa rasmi na kumweka ndani ya ndoa kama mke. Yani akimuoa kama mke basi haitakuja kusumbua yeye kumzalia mtoto Diamond Platnumz. Lakini yote kwa yote ni upendo ambao Zuchu ameendelea kuonyesha kwenye familia ya Simba la Masimba, ambapo pia inaonekana wazi pia anaikubali kinoma noma, na ndio maana pia sasa hivi amekubali hata yeye kukaa kuwa mama wa nyumbani na kuwalea hawa watoto wa mpenzi wake. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media.